I feel like a good management pia ita understand wewe personally ukoaje, then they bring out the you to the public. They wanajaribu ku make wewe ujulikane venye uko. Unanget? So pia inadepend na contract ambao una sign. Uko na say kwa hizo vitu ama una, ama unataka kuchange image yako. I feel like ni venye sisi wawili tutaagree na hiyo label.
Yeah. But sasa you realize now when it comes to hizo deals, a lot of artists, they don't read each and every article or each and every article in the contract. Unaambiwa tu the contract is worth 100 million. Umesikia tu the figure 100 million, ukuziza like yes.
Yani hapo na umekuwa ukikulia Kayole for 5 years.
Mi nimeomoka, mi nimeomoka. But kuna clauses hapo ndani zenye zina limit a few things that you do, your freedom in terms, because there was a discussion kwa have with a certain artist, aliambiwa mpaka abadilishe jina yake.
We.
Like the label was like, hii jina yako hatuipendi, we want you to change the name into something else,
They're trying to bring out a new image to the people.
a new image of you, we want you to drop this. So when it comes to easy contract, as an artist, unaweza advise artist aje? Like, do you need a lawyer to go through the contracts each clause by clause? Ama ukisikia tu figo kuziza like, ah, mimi nipe hiyo kitu ni sign.
Sometimes huwezi laumu msee. We! Hii life inaweza kuweka pabaya. But one thing I will advise ni eti before you sign anything, even hata ikuwe as simple as it looks, make sure umeconsult msee.
Yeah.
Okay, umeconsult somebody who understands the entertainment industry. Alafu sahii information iko everywhere. Do your research. Understand hii clause inamaanisha nini. You can just type the clause peke yake na uelezee what it means hata kwa ChatGPT au Google, si ndio?
Yeah.
So make sure umeconsult msee ana understand hizi vitu so that usijieke pia kwa shida.
Yeah.
Unaget, usikuja hapa unalia, "Oh, walininyanyasa." No, it's one thing enye ulisign we mwenyewe. So hii mambo ya kujaribu kuwa the victim kwa vitu mingi, wacha.
Yeah.
Tafadhali, before sign anything, consult msee ana understand hizi vitu. Tafuta lawyer, network, ujuane na watu. Kuna malawyer wengi wa entertainment wako huku nje and they understand all those things.
Yeah. Yeah.
Ni ile tu huja muapproach to try and network na create relationship so that in case of any contract uko na msee unaweza reach out to.
True.
Pia kuna wasee hata kama sio malawyer, they understand the music business better. Make sure una network, una create relationship. Hizi relationship zinakujanga zinakusaidia in one way or another. Yes.
Interesting.